Kama namjua but ni kitambo sana. Juu alikuwa ameenda Saudi Arabia. Sasa unajua hizi date na mtu ameenda sijui Saudi Arabia.
Kwa nini bro?
Sasa date ache long distance bro relationship.
Mm. Eh.
Na mimi ni mwanaume unajua.
Mm.
Damu bana inachemka.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi. Mazee nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 27,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa. Alafu naona nina familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Mnanifanya najihisi mtamu. Anyways, leo nimekuja hapa nipigie dem fulani simu ambaye, yani jamaa fulani simu ambaye mpenzi wake anataka kujua hivi kweli wako pamoja ama ndio hivyo anachitiwa. Na mwanamke mwenyewe anaitwa Harriet na yuko Saudi Arabia, unaelewa? So mimi mwenyewe nataka nimpigie simu niongee na huyu jamaa wake ambaye anaitwa John, nione kama inakuaje, kama anapendwa kiukweli ama ndio hivyo anachitiwa. Basi kama pia uko pale Saudi Arabia, uko sehemu yote Lebanon, uko USA, uko wapi na umeacha mpenzi wako Kenya ama yuko sehemu yoyote tu na unahitaji kujua kama bado yuko loyal kwako, hebu ni DM pale WhatsApp tutaongea. Niko na namba ya biashara hapo, tufanye biashara. Sasa nipigie simu nione inakuaje, chap chap mapema ndio best bwana. Usichelewe bwana. Ni vizuri ujue kama hivi kweli unapendwa ama ndio hivyo unachezwa kinyama kabisa. Acha nipige huyu Johnny Day.
Hello?
Yes, ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Yeah, so niko na mpenzi wako hapa. Yeah, ambaye anasema anakupenda sana. Hello. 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 Hala. What's up man? Hello. Ni kama amekimya ama sauti simu yake imeenda mteja, mbona sielewi. Anakatakata si mbona? Kwani anataka kufanya nini jamani? Mke wangu raha. Acha nipige na inakuwa kama iko busy, nimpigie tena. Kwani anakatakata kwa nini? Hello?
Hello?
John?
Yes.
John, unataka kushika simu ndugu yangu?
Ah, nimekuwa
Oh, sawa, nilikuwa nasemaje?
Yes.
Niko na mpenzi wako hapa ambaye anasema anakupenda sana.
Uh-huh.
Ya, na anasema ana mtu mwingine zaidi yako, wewe ndio mtu ambaye ameweka rohoni kabisa, yani kwenye maini kabisa pia amekuweka bro.
Uh-huh.
Yeah, so anasema anaamini kabisa una mwingine pia zaidi yake, na wewe ni mtu ambaye unamdhamini sana na unampenda kabisa na unamuonyesha mapenzi ya kweli.
Mm.
Yeah, yuko hapa yuko hapa tu, tuko naye bado hapa nini hapa Juja bado tuko tu tumetulia, alikuwa aliniona nikipita pita, tulikuwa natukupigia simu akusalimie pia.
Ako wapi? Mm.
Ya, pia ni vizuri zaidi amesema na zawadi yako, unajua ni Christmas.
Yeah.
So ana zawadi yako, so inakuwaje?
Mimi sasa niko na mpenzi, anaitwa nani kwanza? Hebu niambie jina.
Okay, so okay, umekuja vizuri bro. So wewe ndio unafaa utaje jina lake angalau.
Mm.
Ya, ajue kabisa unampenda kiukweli na ni yeye peke yake katika maisha yako.
Mm. Mimi sasa bro,
Mhm.
ako na mtoto ama?
Sasa uko na mtoto? Amesema hawezi sema, wewe ni useme, si unajua mpenzi wako vile anaitwa na unajua kabisa yeye ni nani.
Mimi sasa bro, unajua niko na bibi na mtoto. Sasa kama ako na mtoto basi ni huyo.
Mm. Okay, sasa wewe mwenye ako na mtoto anaitwaje bro?
Anaitwa Masi.
Oh, ni Masi.
Mm.
Sawa sawa. Are you sure Masi ndio mpenzi wako?
Na ni Masi tumekaa naye, I think this is the karibu second year tunamaliza.
Oh, haina noma. Lakini sasa bro, nikuulize, unamjua Harriet?
Mm. Mm. Harriet, ni kitambo.
So ni kitambo vipi? Yaani unamaanishaje ndugu yangu?
Kama namjua but ni kitambo sana. Juu alikuwa ameenda Saudi Arabia. Sasa unajua hizi date na mtu ameenda sijui Saudi Arabia.
Kwa nini bro?
So date ache long distance bro relationship. Na mimi ni mwanaume unajua. Damu bana inachemka.
So damu ilichemka bro. So uoni unakosea mwanamke mwingine kwa sababu huyo ndio mtu ambaye alikuwa anasema unampenda. So in short nimwambie una bibi na mtoto.
Mimi niliamua ku move on nani. Na nikaoa, niliamua kusettle tu.
Mazee. Sawa tu basi.
Hapo.
Haya, haina noma. So mazee, lakini umemdisappoint sana bro.
Hapana, sijamdisappoint, yeye alijidisappoint. Unajua one year bro. Mtu ameenda bana, utakaa ukingoja.
Anyway, sawa fit my guy.
Hapo.
Haya. Jamani, Harriet. Pole kwa hilo, lakini pia ni hali ya maisha na ndio hivyo maisha yanavyosonga. Yeye mwenyewe amesema ana mshikaji mwingine kando na wewe. Unaelewa? Kwa yule pia nataka kujua kama anapendwa kiukweli, niambie. Si lazima nikutaje jina lako, hapana. Ili huyu mwenyewe alisema basi kama atakataa kutonisema nitaje tu, ajue ni mimi ndio nilikuwa nataka kujua kama anapendwa kiukweli. So wewe pia kama unahitaji nimpigie simu lakini sikutaje pia ni sawa. Wewe ni ninio, I'll just leave my number there kwenye ninio, kwenye screen, alafu WhatsApp tufanye mambo. Bye bye till next time bwana. Usiache uchezwe, usiache uchezwe bwana. Sio vizuri, sio fresh barida. Bye bye.